Familia kadhaa kutoka kaunti hiyo bado zinaomboleza vifo vya watoto wao waliopoteza maisha katika mkasa ulioshuhudiwa hapo jana katika shule ya msingi ya Kakamega.
Watoto 14 walipoteza maisha huku wengine wakilazwa hospitalini baada ya kujeruhiwa kwenye mkanyagano shuleni humo. Zakias Mwasame amekutana na baadhi ya familia zilizowapoteza wana wao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni majonzi, huzuni pamoja na masikitiko ndani na nje ya chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya rufaa ya Kakamega. Waliofiwa kwenye mkasa uliotokea katika shule ya msingi ya Kakamega jioni ya jana walikuwa wakiomboleza, lakini kwa Lavenda Andeso ni mwenye uchungu kupindukia baada ya kumpoteza mwanao pekee Vam Prince mwenye umri wa miaka 10, mwanafunzi wa darasa la 4.
Nikaanza kuzunguka hospitali. Nimetafuta mtoto hospitali zote town. At the end nikaenda mochari nikampata huko bila suruali, bila uniform, bila gumboots, bila vitabu. Sijui mtoto wangu atajikua aje, mtoto wangu amelala uchi.
Hali hiyo pia inakabili familia ya Dan Mbaja kutoka mtaa wa Maraba. Dan alimpoteza bintiye Vanessa Andeso mwenye umri wa miaka 9. Vanessa alijiunga na shule ya Kakamega mwanzoni mwa mwaka huu.
Saa hii nahuzunika ndani ya roho yangu juu aliniambia nitaonekana ndani ya TV kama amepasua mtihani tena yasaidiwe. Saa hii naongea juu ya kifo Vanessa Andeso. Naongea saa hii kifo ya Vanessa bane.
Sisi kama wazazi pia ni huzuni kwa sababu wewe unapeleka mtoto wako mpaka kwa geti ya shule ukihakikisha ya kwamba mtoto ako na safety barabarani. Alafu akifika shuleni jambo linampata kule shuleni, na sisi tumentrust wao.
Pigo hili pia limempata Juliet. Anajuta kumhamisha mwanawe kutoka shule ya kibinafsi majuma matatu yaliyopita.
Nilikuwa na nia kumpeleka boarding mahali mwenzake anasoma, akanikataza. Nikawa nimpeleke kwa usistangu asomee huku, maana alimuhitaji, akanikataza. Nikawa nimpeleke kaka na Bongo, akaniambia na Bongo watoto ni wachafu tena ni wachokozi, akakataa, nataka kwenda Kakamega.
Watchman akasema kama hujapata mtoto wako enda mochari. Nilikimbia mbio, kwa kweli nilipata mtoto wangu amelala hapo.
Kwa sasa watu wanaendelea kufika shuleni kuomboleza, huku wito wa uchunguzi kubaini chanzo cha mkasa huo ukitolewa.
Tunangoja investigation, lakini vile tunaonya investigation vile itatokea, ndio mimi kama mama nitamwambia.
Familia sasa zimesalia kuomboleza vifo vya wapendwa wao walioangamia katika mkasa uliotokea hapa shuleni. Mkasa huu unatokea mahali ambapo panaaminika kuwa salama zaidi kwa wanafunzi. Zakis Masame, NTV, Kakamega.